Jumatatu katika kipindi cha dakika 45 ni Dr. Hamisi Kigwangala, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mimi naifahamu sera ya afya ya mwaka 2007, nafahamu mwongozo wa kutoa huduma za afya ya msingi unataka nini, kwamba mwongozo unataka kwenye kila kituo cha afya, kwanza kwenye kila kata ya nchi yetu kunapaswa kuwa na kituo cha afya, na kila kituo cha afya kinapaswa kuwa na maabara ya uchunguzi wa magonjwa, lakini pia kinapaswa kuwa na chumba cha upasuaji na kitoe huduma za upasuaji. Kwa hivyo kwa kuwa tumeshindwa kutimiza azma yetu kwa mujibu wa sera ya afya, kwa mujibu wa mwongozo wa utoaji wa huduma za afya ya msingi wa kujenga kituo cha afya kwenye kila kata, katika hatua ya sasa nini kifanyike? Ni kwamba basi walau hivi vituo vya afya tulivyo navyo leo vyote tu, tunavyo vituo vya afya 484 nchi nzima.
nchi nzima,
Hivi tulivyo navyo tu vyote tu vitoe huduma za upasuaji, lakini pia kitoe huduma za uchunguzi wa magonjwa, kwa maana kuwa kiwe na maabara ndogo.
Ndio.
Basi lazima mwongozo ufuatwe. Sasa leo hii ninafarijika kuarifu wewe na kuarifu umma wa Watanzania kwamba agizo langu limetekelezwa kwa kiasi kikubwa sana. Nawapongeza sana wakuu wa mikoa ambao wamekuwa mstari wa mbele kwenye kutekeleza hili, na wengine wameenda maili 5 mbele.
zaidi
Mfano mkuu wa mkoa wa Mbeya, yeye ameamua kusimamia za wajenge vituo vya afya kwenye kata zote za mkoa wake.
Good, good.
Ni Jumatatu saa 3 kamili usiku kupitia ITV na Radio 1 Stereo. Usikose.
Kipindi hiki cha dakika 45 kinaletwa kwenu kwa ushirikiano na Geita Gold Mine.
GGM, kampuni raia inayowajibika katika uwekezaji wake.